Jiji la Kisumu lina idadi kubwa zaidi nchini ya wakazi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda kama hii. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kitaifa linalohusika na idadi ya watu na maendeleo. Ongezeko la watu limeleta tatizo katika utoaji wa huduma ya usafi kwa muda mrefu. Tulikutana naye Lucy Ramadhan, mama wa watoto watano katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda, ili kufahamu jinsi hali ilivyo.
Habari ya leo?
Habari ya kupotea.
Salama kabisa.
Karibu ndani mami.
Asante. Nashukuru, nashukuru. Changamoto za upungufu wa vyoo hapa ni zipi?
Kwa ujumla machoo ni kidogo. Machoo si nyingi, na hata kama ni nyingi hata hazimaintainiwi vizuri.
Je, umbali wa choo ambayo mnatumia hapa ni gani?
Si mbali vile, but tena hiyo choo hatuwezi tukatumia kwa wenyewe wamepiga kifuli. Hata kuna wakati mtoto alijisaidia na akaenda akatupa kwa mtaro. Mwenye alimuona alimlazimisha kuzoa hiyo mafi. Sasa mtoto akabaki stranded, amezoa mafi anapeleka wapi? Ilibidi aenda mtupe huko mtoni. Kwa mzazi pia hakuwa karibu.
Kila mwezi inakugharimu fedha kiasi gani ili kufikia choo?
Tunalipa 100 per month. Na unapata hiyo 100 imeshinda mtu kulipa hiyo choo.
Nipo mtaa wa USAID hapa jijini Kisumu. Punde tu unapowasili, uvundo mkali kutoka maji taka haya unakukaribisha. Wafanyabiashara wadogo wadogo wameathirika pakubwa, hasa wanaouza vyakula. Hebu tuende tukazungumze na mmoja wao. Jane, habari ya leo? Nilipokuwa nikitembea niliona kulikuwa na maji taka hapa barabarani. Na wewe kama mfanyabiashara wa samaki, hali hii imekuathiri kivipi?
Imekuwa hivyo kwa muda sana sana wakati wa mvua. Wengi wanakuja, tunapoongea na hao, wanasikia harufu ingine inatoka kule nyuma, wananiambia mamake, hii harufu inatoka wapi? Naambia ni ile maji ya taka. Ananiambia mamangu pole, siwezi nikanunua samaki yako leo. Kwa hiyo ananiomba nimruhusu na anaenda nunue kule juu. Saa zile ninamruhusu mimi, hakika mimi mwenyewe nasikia uchungu. Maana yake nimekuja kwa business na siwezi nikafanya biashara.
Umepoteza pato kiasi gani kutokana na hali hii?
Kule nyuma kitambo, hiyo maji taka haikuwa na tiririka. Wakati kama huo ningeweza kuuza pesa kama 15,000, 16,000 kwa siku ama baada ya masaa. Lakini tangia hiyo kitu ianze, hiyo maji taka ianze kutiririka, business yangu imeenda chini kabisa. Naweza nikauza shilingi 5,000 ama 6,000. Wameenda kabisa, wamesema hawezi kanunua samaki yangu. Pengine ile inzi mbaya imetoka kule kwa ile maji ya taka imekuja ikaangukia samaki.
Je, ni mikakati gani ambayo serikali ya kaunti imeweka ili kurekebisha hali hii?
Kwa hakika tangia hii maji ya taka ianze kufurika, sijawahi kuona mtoto ambaye ametoka kwa huduma wa afya. Sijawahi kuona, sijawahi kuwasikia. Sijui wako, sijui wamelala, sijui wamefukuzwa kazi.
Basi je, nitakuacha uendelee na biashara yako ya kuuza samaki. Shukran kwa kunena nasi.
Nimeshukuru nanyi pia.
Asante. Maji taka kutoka jiji la Kisumu huingia kwenye ziwa Victoria ambao uko nyuma yangu kupitia mto huu, mto wa Kisat. Hii ni hatari kubwa hasa kwa mazingira na kwa wakaazi ambao wanategemea ziwa hilo kujikimu kimaisha. Karibu asilimia 70 ya nyumba jijini Kisumu hutegemea vyoo vilivyojengwa juu ya mashimo sahili, huku asilimia 5 ya watu wakienda haja kubwa katika maeneo yaliyo wazi. Watu milioni 32 nchini Kenya walikosa huduma za mfumo wa kuondoa maji taka mwaka 2015 kulingana na programu ya pamoja ya Shirika la Afya Duniani na Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto. Leo hii, takriban watu bilioni 4.2 kote duniani hukosa huduma salama za usafi wa mazingira kila siku.
Zaidi ya asilimia 90 ya milipuko ya magonjwa yanayohusiana na maji na usafi wa mazingira hutokea katika maeneo ya mashambani nchini Kenya. Asilimia 50 ya familia hizo hazina vyoo kabisa na zile zilizo na vyoo hukosa usafi unaofaa katika maeneo hayo. Dominic Wanjehia ni mjasiriamali ambaye aliona fursa katika mifumo dhaifu ya usimamizi wa maji taka jijini Kisumu. Kampuni yake ilibuni Marylu, njia mbadala na ya gharama ya chini ikilinganishwa na vyoo vya shimo.
Karibu Nyalenda.
Asanti sana. Naona uko na choo hapa, pengine tungeingia tuione vile inachofanya kazi.
Yes, karibu sana.
Asanti. Asanti. Wow. Kwa hivyo choo hii ina ama teknolojia hii inafanya kazi aje?
So hii ina replace pit latrine. Unaenda choo hapo pande hii, hapo chini hakuna kuchimba, iko na tank hapo chini. Tank inaitwa hydrolysis. Hiyo mavi ina dissolve, inakuwa maji maji. Alafu kutoka huko inaenda kwa tank ingine. Hapo iko na tank ingine sita sasa. So kutoka hiyo tank inaenda kwa moja, inaenda kwa pili, kwa tatu, kwa nne, kwa tano, kwa sita. Ikitoka kwa ile ya sita, imekaa hapo ndani karibu mwezi 3. Inatoka, inaenda kwa pipe na inaenda kwa inaitwa French drain. Ni pipe ambayo iko karibu sana na juu na iko na mashimo. Na hapo juu ya hiyo pipe unapanda mamiti ya machungwa ama ya mango, avocado, mavitu kama hizi.
Ni nini kilikupa motisha ya kuanzisha biashara hii?
Kwa sababu tunafanya kazi ya biogas. Sasa tukienda kwa shule, unasikia harufu ya shule kutoka mbali sababu ya choo. Alafu tuliona kwa nyumba, tulikuja hapo Nyalenda, table maji ya hapo chini, hiyo ground water iko karibu sana. It's about maybe 1 meter below the surface. Sasa ukiwa na pit latrine pale na uko na spring pale na watu wanachota maji, hiyo maji haiwezi kuwa safi.
Na je, choo hiki kinagharimu fedha kiasi gani?
Hii itakuwa kama about 40,000. Lakini hii technology tunataka ma youths waangalia wasema, hakuna haja ya mabati hapo, tunaweza weka nini, papyrus ama nyasi ama kitu kingine, ama kama wako na nini offcuts ya mbao. Hiyo 40,000 inaweza kuwa much less kama unatengeneza peke yako.
Hii maji taka kutoka kwenye hii choo inawezaje kuwa sawa kwa kutumia kwenye mimea ili watu waweze kukula?
Kuforce watu kutumia hii kwa chakula, it's not, hiyo sio njia tunaenda. Kama watu haitaki kutumia kwa hiyo tunasema panda miti. Usipande chakula, panda miti na hiyo. Kama unataka kupanda chakula, unaweza, sababu iko safe. Tumeshafanya testing kila kitu.
Na je, umekumbana na changamoto gani?
Kenyans believe kitu ya nje ni mzuri kuliko ya Kenya. So kujaribu kuingiza hizo ma technologies yetu kwa Kenya ni ngumu kidogo. Pia company kidogo, na sababu ni social enterprise, we don't have that big brother money to go to the next step.
Je, teknolojia hii inaweza kupanuliwa kwenye maeneo mengine hasa katika jimbo la Kisumu?
Yeah. So hii technology vile nisema hii ni ndogo. So kwa rentals tunaweza weka kubwa. Kwa county pay as you go toilets, hizi machoo yote wanaweka town, hizo zote wanaweza weka choo kama hiyo. Shule, universities, hizo mahali zote iko na watu wengi wako pamoja, wanaweza tumia hii technology na ina solve hiyo shida ya choo kabisa. Yeah.
Basi Dominic, nimeshukuru sana kwa wakati wako. Asante kwa kunena nasi.
Karibu sana.
Wacha mimi nielekee.
Okay, karibu tena.
Asante.
Yeah.
Habari yenyu, karibuni. Naitwa Rosemary Awuor, karibuni nyumbani. Niko na watoto wawili, mimi ni mfanyibiashara. Kuna siku ambayo nilitoka kanisa nikapata choo yangu imebomolewa. Hali ilikuwa mbaya. Nilikuwa natumia kama kitu kuanzia tuseme 5,000, 7,000 kutoa hiyo uchafu. Kila mara mvua ikinyesha, sana sana wakati tulikuwa tunasema Lake Victoria ilikuwa na maji mingi yenye haikuwa naweza mahali kupeleka anywhere. So at that time nilikuwa naona kumanage hiyo choo ilikuwa ngumu sana.
Nashukuru Mungu kwa sababu niko na jirani mzuri mwenye alikuja kwangu akaniambia ati anaweza nisaidia kujenga choo. Nikikompea hali ya hiyo choo na kwa sahii, usafi iko hali ya juu, kwa sababu kwanza hata hiyo choo inatumia tu maji kidogo sana.
Kenya chini ya mpango wa sita wa malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, imejitolea kuafikia upatikanaji wa mazingira safi na ya kutosha kwa watu wote na kumaliza shughuli za kuenda choo katika maeneo wazi ifikapo mwaka wa 2030. Ni asilimia 16 tu ya wakazi wa jiji la Kisumu ambao wanapata huduma za mfumo rasmi wa maji taka. Je, serikali ya kaunti inafanya nini kuimarisha hali hii? Tulizungumza na Jeremiah Ongwara ambaye ni mkurugenzi wa afya ya umma kaunti ya Kisumu.
Idadi ya watu katika jiji la Kisumu imekuwa ikiongezeka kwa miaka kadhaa. Je, hii imeathiri vipi usimamizi wa maji taka?
Ukiangalia tauni hii ilikuwa inafaa iwe na idadi ya watu 100,000, lakini idadi imeongezeka mpaka imefika karibu 600,000. Kwa hivyo hata hali ya bomba la maji, mambo ya siwa, maji takataka imekuwa ngumu sana sasa kuweka mikakati au miradi ya mambo ya maji taka. Kwa hivyo unapata ni kama asilimia 16 peke yake ndio wanaweza kupata mambo ya sewerage system.
Na mna nakili kiasi gani cha magonjwa yanayosambazwa kutokana na maji taka?
Tumeona ugonjwa mbalimbali kama typhoid, kama cholera ziko, saa zingine dysentery, ya mambo ya kuhara, kuharisha.
Tumeona kuna viwanda ambavyo vinasafirisha maji taka kwenye mito ama kwenye ziwa Victoria. Je, kuna mikakati yote ambayo serikali ya kaunti imeweka ili kuzingatia haya?
Tuko na maofisa ya afya huwa wanatembea wakikagua hali ya usafi kwa kila village, kwa kila sub county. Tuko na 7 sub counties, na kwa hivyo huwa kila mara wanatembea wakikagua, alafu wanaarifu county, wakubwa wa county vile mambo ya afya yako.
Mnashirikianaje na sekta ya kibinafsi ili kupata suluhu kwa hali hii?
Tuko na mashirika ambayo sio ya serikali ambao tunafanya nao kwa karibu kabisa, na tumeona hali ya usafi kama vitu vya kunawa, vyombo vya kunawa mikono kwa sabuni viko. Tuko na mambo ya usafi ya shule, mambo ya afya ya watoto, mambo ya school health, na pia tuko na haya masomo tunakuwa nayo kwa karatasi, tunaandika alafu tunachapisha alafu tunapelekea watu wa community, alafu wanakuwa nayo wanasoma. Hiyo pia tunaona mashirika ambayo sio ya serikali wanasaidia sisi kutoa.
Biashara za kijamii ziko katika mstari wa mbele kutatua changamoto za usafi nchini kwa kugeuza taka ili kuwa yenye faida. Je, inahitaji nini kuendesha biashara yenye faida ambayo inatatua matatizo ya kijamii?
Ya kwanza ningesema chunguza masuala ambayo unataka kutatua ambazo ziko katika jamii yako. Wewe ndio unajua shida ambazo ziko katika jamii yako na wewe ndio bora zaidi kutatua hizo shida. Ya pili ningesema hakikisha kuwa unashirikiana na wale ambao unataka kusaidia, uelewe shida zao ili upate suluhisho bora zaidi. Ya mwisho ningesema kuwa hakikisha kuwa biashara yako inaweza kujiendeleza kwa muda mrefu. Hakuna shida ya kupata usaidizi kutoka nje kuanza ama kuendeleza biashara yako, lakini ni muhimu kuhakikisha kuwa biashara yako inaweza kujiendeleza kwa siku za usoni.